Mambo ya magongaji na riziki yangu tena niachane na mambo.
Mm.
Da, nikaona hapa na sio kweli hapa. Mkubwa maneno anaongea ni makali sana.
Makali sana.
Makali sana da, na mimi hapa sijui hapa.
Uche bado hajatoka ndani hapo.
Uche bado, Uche hapo bado hajatoka, yupo kule kule na kanasa. Sijui umenielewa, na bado yule bi mkubwa yule hajaniambia hapa ilikuwaje na noma, yani sina details zake hapo. Umeona sasa? Kaona bi mkubwa maneno aliongea makali sana, alafu ndio maana nakopo napata pata viama. Da, itakuwaje hapa? Kweli. Bwana, hiyo siku hiyo ndio siku ya mwisho kuongea naye yeye na simu huko Bongo sasa.
Mm.
Ikawa kila yani kila ninachoshika tena patupu, hola. Bila bila. Si unajua zile. Nikisema ni leo nikapole patupu.
Mm.
Ikafikia hatua sasa life langu mimi pale la hadi la magumu gumu ile ile, si unajua zile.
Mm.
Akatumwa sasa mdogo wangu, umeona bwana, mdogo wangu akatumwa kuja kunifata mimi.
Mm. Mm.
Sio umenisoma vizuri?
Mm.
Mdogo wangu katumwa kuja kunifuata mimi sasa. Siku ya kwanza yeye anafika kaingia Jobegi pale akapokelewa na wabongo.
Mm.
Katika kuulizia ulizia nini bwana, da huyu mtu bwana. Sasa unajua tena mimi nikawa siji mix mix na wabongo yeye sasa kaja kuulizia ulizia wabongo akaanza kunitafuta mimi na nini.
Mm.
Mwisho wa siku pale Jobegi hakuweza kuonana na mimi. Akawa kachukuliwa na bingwa mmoja yule anamuita Bashiri.
Mm. Mm.
Sio akawa akamchukua dogo janja nini, kampokea, wakawa wanaishi naye. Huko wanaendelea kunitafuta mimi.
Mm.
Kweli asubuhi kukucha nini dogo anawatafuta waraibu waraibu wale. Kwa sababu kaambiwa na mimi ni mraibu, kwa hiyo anawatafuta wale waraibu wenzangu wale mateja wenzangu, bwana da, mimi namtafuta mtu fulani jamani, mkimuona nini mwambie bwana mimi kaka yake mdogo wake nimekuja hapa niko namtafuta, sijui unajua zile.
Mm.
Dogo bwana sikuweza kuona naye pale Jobegi, kanitafuta hali ikashindikana wala bila kupata mafanikio yote ya kukutana na mimi. Kabidi atoke pale aje Pretoria, maana Jobegi na Pretoria ni karibu.
Mm. Mm.
Alipokuja Pretoria siku ya kwanza anafika Pretoria tu, akamwambia bwana huyo mtu bwana alikuwepo mara ya mwisho tu katoka kupigwa kelele za mwizi pale pale road hapo. Sasa mitaa gani wanasema mitaa hapa Jacob Male.
Mm.
Jacob Male na nini ndo anaambiwa sasa yeye dogo kata, yani juzi tu katoka kuitiwa kelele za mwizi hapa na sijui hata kajipigilia wapi. Mara ya mwisho alikuwa analala kwenye poli ile, anaonyeshwa. Dogo kuonyeshwa ile poli.
Kachoka.
Akaona da ile poli ndo blaza ndo anakaa umwe. Yule bingwa humu ndo anapokaa humu. Alichoka nakwambia.
Ana roho ya kishetani.
Yaani ukiona naye sasa hivi wenyewe bora hata umkimbilie Simba kuliko kukutana na yeye. Sema kwa sababu wewe ndugu yake itakuwa baridi. Lakini ukutana naye huyo noma, watu wanamuogopa hapa, sio poa ni wewe mwamba kukutana naye sasa hivi. Kwanza yuko tika tika vuru vuru, afu mnyama, maana sio mtu tena ni mnyama. Mtu mnyama, yani kizuru unaitwa mtu mnyama.
Mnyama
Yani mtu mnyama ni jitu ambalo linalo mbaya ile, si unajua zile, yani kukua yeye haoni hatari.
mbaya.
Basi nikamwambia da huyo mtu sasa hivi ni mtu mnyama. Da, dogo akawakarua. Sasa dogo kaingia pale, alikuwa kama na 5,000 rendi, kaja pale ndio ikawa imebakia pocket money yake.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ile 5,000 na pale alipofikia wakamwanzishia ndombolo, oh, kwamba na yeye alipe kodi sijui na nini, wale waliompokea pale wabongo wenzie.
Mm.
Mwisho wa siku dogo kwa wakati anaendelea kunitafuta mimi, kile kiela dogo kikaenda mpaka kikakata sasa.
Kikakata. Mm.
Akaambiwa bwana hapa yeye kama vipi wewe inabidi uende tu maskani wanapolala wabongo. Wabongo pale Pretoria wanalala wapi? Gezina. Ndio kuna nyumba ya bure. Sasa dogo ikabidi naye aende kulala kule Gezina.
Mm.
Huku anaendelea kunitafuta mimi hapo. Bado kuna ule msitu anaogopa, aingie mtu huo msitu. Hapo nilipojenga kimtaa.
Mm.
Labda ingie chafu kama mimi. Chafu wenzangu, chafu maana tunajuana chafu kwa chafu. Chafu kwa chafu ndio inaingia. Wewe mwenyewe mzee baba unaogopa, uingii, wewe uingii ukiuona hata kesho. Upo kwenye profile yangu ya Facebook ya address yangu nyingine ambayo
Kuna hapo kuna watu walikuwa wanasemaje? Mwambie TYRESE atutajie Facebook yake tukamwangalie kwenye Facebook.
Aha, okay. Kwenye Facebook yangu TYRESE Luther. TYRESE Luther.
Watajie vizuri yani.
Yani address yangu ni TYRESE Luther King.
TYRESE Luther King.
Luther King.
Okay.
TYRESE Luther King.
Lakini zile zingine zilifungiwa zile.
Zingine zimefungiwa pale, zipo mbili tu.
Eh.
Maana mimi na akaunti za Facebook 4.
Eh.
Umenielewa vizuri? Kwa sababu gani nina akaunti 4? Kwa sababu na watoto 4. Akaunti yangu ya kwanza kila nikiwepo na mahusiano basi lazima nifungue akaunti. Akaunti ya mwisho ndio hii niko na bibie. Sijui umenielewa?
Eh, haina picha nyingi lakini.
Zimo picha. Baadhi nyingine nikopo natoa naziweka huku.
Zimo picha. Ah,
Zimo picha yani. Ukiingia kwenye akaunti yangu ya Facebook utanipata. Basi umeona sasa yule mdogo wangu alipoenda kule Gezina, kule tena ikabidi ndo hapo sasa nakuja kuwasihi ndugu zangu na Watanzania kwa ujumla.
ah, ah. Mm, mm.
Sio, umenielewa vizuri? Hapo sasa ndo tunapokuja kuwasihi ndugu zangu na Watanzania wengi kwa ujumla.
Kuwasihi zangu na Watanzania hashi. Aha.
Sio, umenielewa vizuri?
Mm. Aha.
Hapo ndo ninawasihi sasa ndugu zangu na Watanzania wenzangu wanaonisikiliza yani.
Mhm.
Sijui umenisoma vizuri kwamba mdogo wangu sikaja kule katumwa kuja kunitafuta mimi aje aweze kunichukua nirudishe Bongo.
Aha. Bongo. Mm.
Angalia sasa alipofika pale sasa. Yeye kafika kweli kapokelewa na Watanzania wenzangu.
Mm.
Iko yeye kakutana na Watanzania wenzetu na hii katika hali ya huko anaendelea kunitafuta,
Wende ende. Aha. Mm.
mambo yakaja kuwa magumu sasa, hela yakaja kuishiwa, ye mwenyewe sasa akajikuta anaingia kwenye biashara haramu.
Mm.
Biashara zipi haramu? Za uuzaji wa madawa ya kulevya.
Mm. Yeye tena.
Yeye mdogo wangu sasa, sijui umenielewa vizuri, akajikuta anaingia kwenye biashara ya uuzaji wa madawa kule ya kulevya.
Mm. Mm. Ya kulevya.
Kaingia vipi? Kutokana pale kakuta wale aliowapokea, kawakuta kaja pale kumtafuta kaka yake.
Mm. Mm.
Kaka yake hajaonana naye. Afu sasa wale waliompokea wanaambia bwana, yeye hapa sisi tunaishi na hivi, kuna hela ya kodi nitakiwa tutoe, sio tunakaa bure, huwezi kukaa bure.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa hapa wewe inakuwaje? Inabidi tunachangishana. Kama kodi ni 1000 na tupo watu watatu au tuko watu wanne, wewe 250, mimi 250, 250, 250, buku linatimia, tunalipa kodi.
Mm. 250.
Wewe una itakuwaje?
Mm.
Ndio akajikuta na yeye mwenyewe inabidi sasa afanye tu biashara ya madawa ya kulevya. Afanye vipi wakati hana chochote, hana msingi, afanye nini? Akawa anaenda sasa maskani 16.
Mm.
Maskani pale 16 akawa anabidi apewe booster na wazungu ili auze.
Mm. Mm.
Ukimaliza hata booster moja mbili, na wewe unajipatia riski yeye.
Riski. Mm.
Akajikuta yeye mwenyewe inabidi, haina jinsi, inabidi aende kule maskani ili aweze kuuza apate riski ya kula na kukizi mahitaji mengine, huku anawasiliana na wazazi katika hali yake ya kunitafuta mimi, si unajua zile, ili aweze kunirudisha Bongo na nini, sijui umenisema vizuri.
Mm. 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 Mm.
Akawa anatoka sasa anaenda zake 16, anaenda 16 pale, anakutana na wazungu nini, anachukua booster moja anauza hivyo hivyo.
Mm.
Kwa siku akiuza booster zake mbili ana 200, akiuza booster tatu ana 300.
Mm. Mm.
Kampuni zingine zinalipa randi 100 kwa siku kwa booster.
Mm.
Ukiuza booster tatu kwa siku una 300 yako.
Mm.
300 ile ni hela nyingi, randi 100 tu 16,000 Bongo.
Mm.
Ukiuza 300, ukiuza booster tatu una 300.
Mm.
Ambao 300 hapo una kama 38,000.
Mm.
Una 40 hivi, kitu kama hicho.
Mm.
16 16 mara tatu. Sio, unanielewa vizuri?
Mm.
Kwa akajikuta anaingia kwenye biashara pasipo yeye mwenyewe bila kuwa ni ridhaa yake.
Mm.
Ila ndo haina jinsi, kwa sababu kaingia mji wa watu, ni mgeni, hana mwenyeji, hajui afikie wapi na nini, sio, unanielewa?
Mm. Mm.
Lakini sasa na njaa anaipata, hana hela ya kodi, na yeye kulala nje hawezi.
Mm.
Ndio inabidi auze, afanye biashara ile ambayo ipo karibu yake, usoni mwake.
Mm.
Yaani inabidi ile opportunity yake ya kwanza inabidi akabiliane nayo ile ile, ili mradi tu akizi mahitaji yake.
Mm.
Akajikuta dogo inabidi atoke pale Gezina, awe anaenda 16 pale, anachukua booster, anauza booster moja mbili. Ila dogo alikuwa wala halikuwa hana ndoto kwamba atakuja kuuza madawa au atakuja kuuza mibangi, miunga, nini hivyo yani. Hatakuja kudili na biashara hizi haramu.
Na yeye nia yake kutoka Bongo kuja kumtafuta kaka yake, kumchukua amrudishe Bongo, lakini amefika tena South Africa baada ya pesa kuisha, itabidi sasa yeye tena aingie kwenye kuadila kuuza madawa ya kulevya.
Ila kwa sababu ndo kaingia, alikuja kumtafuta kaka yake ili anirudishe Bongo, Akaji kuisha kwenye biashara Na ndio biashara, kwa sababu kule wengi tunaotoka hapa, Watanzania wengi tunaofika hapa, tunaofika South Africa, Watanzania wengi wanaotoka Bongo na kufika South Africa, hakuna, hawana issue maalum ya kufanya.
Da. Mm. Mm. Mm.
Sijui umenisoma vizuri.
Mm.
Sasa inabidi hauna issue maalum ya kufanya, afu sasa na wewe umefika mji wa watu, na wewe una mahitaji yako wewe kama wewe.
Mm.
Je, utayatimiza vipi mahitaji yako? Afu aliyakuwa unaona mwanao, wana wote uliowakuta au wenyeji wako uliowakuta, mchongo nini?
Mm. Mm.
Michongo ndo yale yale madili yetu.
Mm. Mm.
Sasa na wewe ndio inabidi na wewe mwenyewe umuulize mwanangu, dada, na mimi nitafutie huko issue na wewe nipi Nipige. Hamna kule kazi tuseme eti nitakutafutia kazi ofisini kwetu ukafagie fagie. Hamna mbongo anayefagia.
Mm.
Wala hamna mbongo sijui anayeuza nyanya wala vitunguu.
Mm.
Hakuna. South Africa nzima. Sijui umenielewa vizuri? Hakuna sijui eti mbongo huyu anafanya biashara hizi sijui hivi. Wapo wengine sasa hivi ndio labda wamefungua maduka na nini, lakini behind the scene
Mm.
unajua biashara inayoendelea.
Mm.
Sijui umenielewa?
Mm.
Yapo yani kisecret zaidi, ila pale yanakuwaga ni mambo maboya. Sasa mdogo wetu pale, mdogo wangu alivyoingia pale ta dogo janja, kaja pale kunitafuta mimi. Sijui umenielewa vizuri? Afu hapo bado hajaonana na mimi.
Kashaanza kuwa naye muuzaji madawa.
Kashaanza na yeye kuuza madawa. Sasa siku hiyo mimi nimetoka madawa kule juu Tavenazi yamekuwa magumu, adimu.
Mm.
Yamekuwa adimu, afu siku hiyo na mimi mwenyewe nina mwani ile mbaya, nafikiria hapa na nikamkabe hata mzungu gani, maana ilifikia hatua sasa sometime moja na wafuata wale wale wazungu. Na kuvizia tu ile ndio unatoa booster, unampa mteja tu pale pale naputa ile booster lenyewe. Alafu uniambii kitu. Nakupa hata kitasa. Unakaa afu mimi huyo unaondoka na booster lenyewe. Yaani ilikuwa ishafikia hatua hiyo.
Mm.
Sometimes nakuvizia yeye unafanya mauzo tu, ushamaliza kazi na nini, unahesabu hesabu hela na kufuata pale na kupiga roba ya kibabe, nachukua hela zenyewe zile, nachukua na booster lenyewe, afu naingia polini kwangu. Uko polini uji. Kwanza nikiona kijiji kinakuja kile na mwenyewe naanza kufurumushia yale mawe. Maana kuna kibonde kidogo afu mimi nimejenga kwa juu juu kidogo. Kwa hiyo nikiona wewe mnavyokuja hivi kuna ile poli, naanza kuwashushia ile mijiwe sasa. Naidondoshe. Naishusha ile mijiwe chini. Kwa mpaka mje kunifikia huku na nyie ile patuni lenu ambao mshalipanga ile mje mfuate TYRESE kule juu polini, amnipati ng'o. Nikianza kuwarushia ile mijiwe, nikianza kuiporomosha mijiwe, wenyewe mnarudi huku. Kwa hiyo nilikuwa mtumbadi, niko zangu polini nimejipigilia huko. Unajua msituni. Ila natoka nashuka chini huku nakuja na kanyaga.
Na kulikuwa hakuna wanyama kali.
Wanyama wakali hawapo. Sema ule msitu unatisha.
Mm. Inatisha. Mm.
Ila mimi nyoka lakini wapo. Nishakutana na nyoka siku hiyo mwanangu, naamka tu asubuhi. Naona ile kitu cha oya, kitu mzee baba, kama huu mkono hivi mzee baba. Kitu hicho.
Nyoka.
Alafu nishakutana tena na kenge. Nishakuja kukutana kuna ule msitu mzee, nishakutana na chatu. Bana yule chatu sikuweza kujua mwanzo wake wala mwisho wake. Ila nilikuwa naona huko alipoenda sijui ndio kichwa wala miguu. Nirudi mzee baba mbio nyingi.
Unapita tu.
Sasa nilivyopita yule chatu nilikuja kumkuta mbele mbele, sometime natafuta kuni, nataka nitoe kitu, si unajua zile. Nataka nipike pike ile hamadi. Kitu hichi hapa. Mbio nyingi sana unarudi. Hicho kimsitu sio mchezo, kuanzia pale Unisa pale kwenda huku bonge la poli, uingii mzee baba. Basi nikawa ndo nipo huko. Na dogo alivyoambiwa huyo mwamba mwenyewe anakaa huko, yeye mwenyewe akachoka. Hoi.
Sasa wakati tunataka kupandisha juu kwenda kuvuta unga sasa ndo dogo unaenda kwa dogo sasa.
Ehe, hapo sasa imebidi sasa nitoke niende zangu kule sasa 16. Unga huku tena ushakuwa adimu, si unajua zile.
Mm.
Unga huku umekuwa adimu, mimi sijui kama dogo kaja.
Mm.
Sina habari kwamba bwana dogo kaja ananitafuta.
Mm.
Nimetoka zangu pale taa mdogo mdogo napandisha zangu 16. Kufika kule 16 nikanunua madawa ya kwanza pale nikavuta, nikaenda kununua kete ya pili kwa mtu mwingine nikavuta. Kete ya tatu naenda kununua pale.
Mm.
Nakuta ile dogo anaitia. Sasa unajua kule 16 uuzaji wao wanakuwa wanaitia majina yani, kama ile kazi za Babu Sefu wanaitia jina Babu Sefu tai, Babu Sefu tai, Babu Sefu tai.
Ah, wanaitia.
Kama angalia bwana huyu si dogo huyu. Damu nzito kuliko maji, si unajua zile.
Ah.
Nikawa damu yangu nimeiona. Na mwenyewe aliponiona tu na jinsi nilivyo, tika tika vulu vulu, da dogo akaanza kulia rafiki.
Ah. Ah. Ah.
Nikamwambia dogo unalia nini? Nikamsogelea pale. Da vipi brother? Da bwana dogo akaanza kunipa misondo sasa.
Ah.
Misondo ya wapi? Ya nyumbani, hali ya nyumbani na nini. Nikamwambia bwana da mimi nipo bwana hapa rafiki yangu, mimi mwenyewe maisha yangu sielewi na nini. Akaniuliza unakaa wapi? Nikamdanganya tu nikamwambia mimi nakaa kwenye ghetto la mshikaji wangu tu pale. Mimi mbona nimeambiwa hii kuna kipoli fulani ndio unapokaa huku. Na pale yenyewe nimefika kwamba wengine wananiogopa, yani mtu unakuta anaongea huku ananyosha kidole tu.
Mm.
Si ndio yule anakaa kule. Si ndio yule mambo Yesu. Yaani watu wanaongea kwa kimya kimya huku wananyosha vidole.
Mm. Mm.
Hapa yenyewe ashakuwaga mzungu, ashakuwaga mzungu yeye na mwanae, wana mwanae mmoja ile, washakuwaga wazungu hapa sasa hivi ile chafu mwanangu inakabaga mpaka wazungu, yani noma, si unajua lakini pale ashakuwaga mambo ya maana. Yani watu wanahadisiana huku ninanyosha vidole.
Mm. Mm.
Nikamwambia mdogo wangu mwenyewe hapa nishacharazia sana madude na nishashika sana booster kama wewe hivyo unavyoshika.
Na mpaka nishanunuaga kipolo hapa mzee, nikakiandikaga Mr and Mrs na mimi na mwanangu. Na chafu yangu hiyo ipo, nimeacha zangu kati huko na ile split imenasa huko. Sema tu mambo ya uteja na nini ndio hivyo tu, mpaka nashindwa jinsi gani nitamkomboa mwanangu. Da, kwa hiyo sasa unafanyaje? Da bwana blaza, mimi nilikuwa